Nenda hospitali alafu upate bahati awepo mlokole aliokoka kweli kweli, alafu awe na mpagani aliyepaganika kweli kweli, anataka kufa, ndio utajua kuna kifo kizuri na kifo kibaya. Amen. Nakumbuka askofu wangu ambaye ni baba mkwe, wakati anakufa anakata roho, mimi nimesimama hivi namwangalia. Yaani alilala akanyooka. Alivyonyooka ni mweusi, ni mweusi. Lakini ghafla niliona kama mtu amepakwa mafuta fulani alafu anang'aa, yanatiririka, ndio kaenda hivyo. Ndio kaenda. Alafu mwanae ambaye ni mdogo wake na mke wangu alikuwa Kigoma kikazi, akapigiwa simu, wai baba anaumwa, wanamdanganya. Unajua watoto wa mwisho wa mwisho mwisho huku, maana ni wa mwisho kutoka wa mwisho. Unajua wale huwa wanadeka sana. Kwa hiyo akamficha ficha ili asijue. Sasa bahati mbaya yake simu yake ikawa imeisha chaji. Akapanda basi, akaenda akaenda, wanampigia simu hawampati. Ametoka na taarifa kwamba baba amezidiwa. Alipofika Tabora akachaji simu, anafungua hivi, anakuta watu wamesharusha kwenye mtandao, RIP Mwanjejele. Watu wanasikia ana tupa simu, kelele kwenye simu. Lakini kabla ya kufungua ile simu alimuona baba yake yuko hapo hewani, alafu amevaa nguo zote, yani zime nguo za dhahabu, alafu kila sehemu kuna nyota, nyota, kuna nyota. Ndio maana anajisemeaga mzee manyota, na sisi tuna minyota. Tuna minyota ya kiroho. Kumbe ni ufunuo unao. Akaona kila kona ya mavazi yake, vazi lenyewe dhahabu, alafu pete alizokuwa amewekewa nyota zile ni za dhahabu, yuko pale hewani. Alipoanza kulia akakumbuka, baba ameenda kwa mzee manyota, na uchungu ukaisha, na uchungu ukaisha. Haleluya. Kuna watu wanakufa na roho wanathibitisha wameenda mahali pazuri. Woo! Na mimi natamani siku nikilala, siku nikilala, ulimwengu ushuhudie mchungaji wa mbugani ameenda, sio mbugani tena, ameenda Yerusalemu mpya, katika ufalme usiotikisika. Sema amen. Oh, glory be to Jesus Christ. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa ukienda hapo hospitali, huyu mwenye haki ndio anakata roho. Kwanza wanakufaga wenyewe, wanajikusanya wenyewe. Anajikusanya, ananyoka, anafumba macho. Yaani tafikiri ndio amesingia ka usingizi, ameenda. Ndio maana Biblia inasema walio katika Kristo wao hawafi, wanapumzika, wanalala. Wanaokufa ni wenye dhambi tu. Wanaokufa ni wenye dhambi. Unajua wanakufaje? Sasa kama alikuwa mchawi, nilonge nisilonge. Namba moja. Wanaanzaga kuona wale watoto waliowaua, kinakuja mbele yake. Sasa wewe uliniua, nena. Unamwona anaanza. Wanakufaga na staili za ajabu ajabu. Ghafla anaona lijini lile alilolitumia kumua yule mtoto na lenyewe linakuja. Basi unaona wengine wanakufa kama wanapiga karate kama kina Bruce Lee. Maana anapiga mapepo. Wewe mwili wako hauwezi kupiga teke jini. Jini ni roho, huwezi kumzuia. Ukitaka kumzuia jini lazima uokoke. Ukitaka kumzuia pepo lazima uokoke. Na leo ninatoa wito, hata ukiwa uko nyumbani najua unanisikia, ili uzuie jini asikutese, uokoke. Sio ombi, ni lazima. Kama unataka raha ni kuokoka, wala sio ombi. Na hapa hatukubembelezi, na hapa hatukupaki. Mwingine anasema mimi nikifa Kiongozi wangu atanisalia ile sala, mweke mahali pema peponi. Ile ni sala ya kijinga, hata kama wananisikia. Ni sala ambayo Mungu hasikii. Hasikii. Hasikiagi. Hasikiagi ile. Mweke. Amefia kwenye maziwa ya mwanamke eti mweke mahali pema peponi. Unamfundisha Mungu? Unampangia Mungu ampeleke kahaba kwenye mbingu yake. Kitu lilikuwa limelewa. Nyumbani ni huku, hapana. Nyumbani ni huku, hamna, nyumbani ni huku. Yaani njia zote zinafika nyumbani kwake. Njia zote. Alafu bahati mbaya lilikuwa pembeni ya barabara. Nyumbani ni huku, hapana. Nyumbani ni huku. Linaenda barabarani gari fyu. Alafu eti na kola yako na suti yako kama mimi, mweke mahali pema peponi. Hakuna. Mweke mahali penye mapepo. Weka kwenye mapepo. Unajua hizi sala nazo nyewe wachungaji, komeni kabisa na hizo sala zenu. Kumlaza mtu peponi ni kazi ya Mungu. Kumlaza mtu mahali penye mapepo ni shaitani. Anawalaza kwa uzinzi, anawalaza kwa uongo, anawalaza kwa husuda, anawalaza kwa kiburi, kwa uchawi. Yaani ukimkuta mlokole amekufa, hamfanyi kazi hata ya kumkusanya. Sasa ukuta lipagani limekufa, mara mkono huko kule, mara mguu kule, mpaka mkusanye. Baba yangu, macho, meno, macho. Yaani mnafanya kazi ya kurudisha macho. Alikuwa anatazama mipepo inakuja kumimizombi mizombi, mpaka wafio wanamuogopa. Asante kunisaidia. Funika, funika linatoka, funika linatoka, funika linatoka. Baba Meki, ulishaionaga ko funika jicho linatoka. Nafikiri nina spring. Nilonge nisilonge, waliokoka hao ndio wajanja. Leo lazima tuokoke, twende kifuani mwa Ibrahim, mahali penye raha, mahali penye raha, pasipokuwa na mateso tena. Tunaishi kitajiri, tunaishi kibilionea, tunaishi kitrilionea, tunaishi kitajiri, tunaishi kiprince, tunaishi kiprincess. Inuka hapo ulipo. Inuka, inuka, inuka. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mwambie jirani yako usife kama Bruce Lee. Mwambie, mwambie usife kama Bruce Lee. Mwambie usife kama Jet Li. Ufe kama mtakatifu. Simama juu. Wakati tunaimba wimbo huu, tafadhali naomba usogee mbele. Tunataka tuombe baraka kwako ili mizombi hii mipepo inayokutesa isikutese tena. Haleluya. Sogea, sogea tafadhali, nataka niombe baraka. Mashemasi tafadhali naomba watoe watu huko kwenye viti. Ni siku ya baraka, ni siku ya ujasiri, ni siku ambayo tunataka kumwona Bwana. Oh, haleluya. Haleluya.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Sogea, sogea tafadhali, sogea niombe baraka juu yako.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Hatuko wengi kivile, tusogee hapa karibu na madhabahu.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Oh,
Inua mikono yako miwili juu, kisha sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya mkutano huu ambao umekuja kunikumbusha habari ya mwisho wa maisha yangu na mwanzo wa maisha mengine.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya mkutano ambao umekuja kunikumbusha habari ya mwisho wa maisha na mwanzo wa maisha mengine.
Bwana Yesu, naomba uachilie roho ya toba ndani yangu, uachilie roho ya kumkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, naomba uachilie roho ya toba ndani yangu, uachilie roho ya kumkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu.
Fumba macho, alafu shusha macho yako, shusha mikono, alafu fumbe macho, fumba macho, fumba macho. Inawezekana uko mahali hapa unasema, mtumishi wa Mungu, umehubiri, nilikuwa sijasikia injili kwamba nikishakufa kuna maisha mengine, na nimeishi maisha.